Leo ni siku nzuri ambayo tunaanza mafunzo haya katika chuo hichi cha ECKROS. ECKROS. Ni watake wa ndugu madereva. Ndio sasa tumeanza, sio? Pande nimetoa mfano mmoja. Kuna wale niliwapa elimu. Kuna watu niliwapa elimu kwa leo ilikuwa kwa utekelezaji. Wale waliokuwa wanakamatwa pale, nishafika pale kwenye kijiwe chao. Pale sokoni. Sasa leo nikawa najaribu kuendeleza tuangalie sheria zinakwendaje. Ya kwetu ni machache. Tumekuja kupata elimu ya usalama barabarani, maanake ni shule ya driving. Hapa ndipo unapopikwa ili uwe competent kwenye swala la udereva. Tunajua una uwezo wa kukiongoza chombo chako, lakini kama hujakidhi vigezo vya kisheria bado tunakuona wewe sio mtaalamu, sio mtaalamu. Ili ukiendeshe chombo cha moto tukutambue kwamba wewe ni dereva katika barabara zetu za umma za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Cha kwanza, ili tukutambue ni dereva, lazima tupate kukagua kitu kinaitwa leseni. Maanake wewe unamiliki leseni ya udereva. Leseni ya udereva unaitoa wapi? Huwezi kuitoa tu ukaiokota, hapana. Ni lazima uende kwenye shule ya udereva inayotambulika na serikali. Baada ya hapo, ukishafuzu utapatiwa cheti. Cheti hicho ambacho wewe utakuja sasa kwenye dawati linalotoa leseni kukufanyia testi la utahini. Wakikuona unafaa, umekizi vigezo, basi leseni unafanyeje? Unapata. Lakini leseni ni kwa mujibu wa sheria. Ukisoma sheria ya usalama barabarani kifungu namba 24, ni takwa la kisheria kuwa na leseni ya nini? Ya udereva. Sio kwamba tu hapana, ni takwa la kisheria kuwa na leseni ya udereva. Ili tukutambue ni mtaalamu, basi lazima uwe na nini? Na leseni. Lakini leseni unaipata ni huku kwenye chuo cha udereva ambacho kinatambulika na serikali. Ukishapata basi cheti unakuja nacho, unapata leseni. Tunaamini tutakuwa madereva wazuri. Madereva wazuri. Tukishapikwa hapa, tukimaliza tutakuwa madereva wazuri. Sifa za dereva ni mbili. Ziko nyingi, lakini tumeziweka katika makundi haya mawili. Umahiri katika kukiongoza chombo, hiyo ni ya kwanza. Katika kukiongoza, utakapokutana na vikwazo, kuna vikwazo vya barabarani, kwa namna gani unavyovitatua, huo ndio umahiri. Lakini maarifa, la pili ni nini? Maarifa. Maarifa ni hichi ambacho sasa leo hii tuko tunakuja ndani ya hili darasa. Ndani ya hili elimu utakayopatiwa. Elimu utakayopatiwa. Tunaongozwa na sheria ya usalama barabarani sura namba 168 na imefanyiwa marekebisho mwaka 2023. Ndio tunaoisimamia. Mtu yoyote anayoitumia barabara anaongozwa na sheria ya usalama barabarani sura namba 168 ambayo imefanyiwa sasa hivi marekebisho mwaka 2023. Tuna makundi yasiyopungua 6, wote mpaka watembea kwa miguu.
Amani. Amani.
Acha nyinyi mnaongozwa na vyombo vya moto mnao viongozi, wote tunasimamiwa na sheria. Lakini zipo kanuni, zipo kanuni. Lakini kuna vile vile utafundishwa alama, ziko nyingi hapa. Hapo ukisoma kwa haraka haraka zipo nyingi hapa. Kama 200 zinafika. 100 na. Lakini ni nyingi kwa sababu kila tunavyoendelea na sasa teknolojia, vyombo vya moto vinabadilika kutokana na aina za utengenezaji, vinafanyiwa maboresho. Kwa hiyo kuna alama nyingi zinaongezeka barabarani za nyongeza, pia na elimu pia unatakiwa wewe upate. Afande amesema hapa kwamba elimu unaoipata sasa ndio msingi. Tunavyoelekea kwenda mbele, maana yake utataka kupata daraja E, C na kuendelea. Utaulizwa wewe E, C unaitaka umepita kule kwenye msingi. Lakini udereva ni ajira. Dereva ni ajira. Dereva ni ajira. Usitegemee kila siku utakuwa kwenye hichi chombo. Hauwezi kuwa kwenye hichi chombo. Kuna waliokuwa sasa hivi kwenye bajaji, kwenye haisi. Sasa hivi tunawakuta kwenye malori. Lakini mjengo mkubwa ameupata kwenye msingi. Na tunakutaka uwe dereva mzuri.
Uitambue sheria, ufahamu kanuni zinazokuongoza barabarani, lakini vile vile uzitambue alama katika kuzitumia barabara. Dereva mzuri ni yule dereva ambaye tunasema dereva bora ni yule ambaye ana matukio zero. Matukio ya usalama ambayo ni ya ajali ni zero, sio moja. Wewe tukikutafuta kwenye masuala ya usalama barabarani, lini ulipata ajali? Una miaka 5, una miaka 10, una miaka 20, hujawahi kupata ajali hata moja. Hiyo inatokana na nini? Ni kuitambua sheria, umezifahamu kanuni zinazokuongoza, kuzitambua alama, kuzitafsiri na kuzifanyia utekelezaji. Ukiwa competent kwenye eneo hilo, tuna imani ajali hizi ambazo zinaweza zikatokea, kuna ajali ya kusababisha na ya kusababishiwa. Ukiwa dereva mzuri, una uwezo mkubwa wa kusababishiwa ajali na ukaweza kuikwepa. Unalifahamu hilo? Unamuona anakuja ni ile hali ya wewe kuwa barabarani. Maana yake ukiwa barabarani tunakutaka akili yako itulie wapi? Kwenye barabara. Kwa hiyo akili ikitulia kwenye barabara, hata utakayemuona mnapishana au anaokusababishia ajali, utaona kabisa huyu anaenda kunisababishia nini? Ajali. Nichukue hatua gani? Ndio maana kuna tunasema udereva wa kujihami. Udereva wa kujihami kuna aina kama kuna mambo kama matano. Tabiri. La nne ni kufanya maamuzi, lakini la tano ni kutekeleza. Haya mambo ukiwa nayo barabarani, macho yako yanaona vizuri, unaweza kuangalia vizuri, lakini una uwezo wa kutambua kwamba sasa ninakwenda, hii ni ajali inakwenda kutokea, na una uwezo wa kutabiri. Uwe unafanyaje? Unatabiri, sio unatembea tu barabarani, hapana. Ukiwa unatembea una uwezo wa kutabiri. Wale ni wanafunzi wamesimama pale, wale ni watoto wadogo, mbona kama una uwezo, una muda wote anaweza kavuka. Unafahamu ile? Kwa hiyo una lazima akili yako iwe na uwezo wa kutabiri. Ukiwa unaweza kutabiri kabisa, unaweza hizo ajali zina uwezo wa kuepukika kabisa, na namba ikawa zero, tukaweza kuzipunguza au ajali zisitokee kabisa. Kwa hiyo mimi niwatake, niwaombe, leo tunaingia kuanza kipindi, basi muwe wasikivu kuhakikisha tunazisimamia kuzifahamu, kuzitambua sheria utakazofundishwa, kanuni utakazofundishwa, alama utakazofundishwa, ili ukija kwenye barabara zetu tuna imani una uwezo kuwa competent kwenye kuitumia barabara. Hakuna uchawi barabarani, hakuna uchawi. Ukiona umepata ajali sehemu yoyote, akili ulikuwa umeipeleka nje na barabara. Akili ulikuwa umepeleka nje na barabara. Yapo mambo machache ambayo yanayotusababishia sisi kuweza kuwa na ajali ambazo sizo za msingi. Tuna mambo ambayo ukiyafanya wewe kama dereva huwezi kutoboa. Huwezi kutoboa. Yapo makosa hatarishi. Kosa la kwanza ni mwendo kasi. Kosa la kwanza ni nini? Mwendo kasi. Mwendo kasi. Katika sheria yetu tunaongozwa na sheria ya usalama barabarani, inamtambua dereva kwamba anatakiwa asivunje sheria ya mwendo. Sheria ya nini? Ya mwendo. Utakiwi kuvunja sheria kwenda mwendo ambao ni zaidi ya ni 50 kwa 80 kwa saa kilomita. Mwendo kasi unapeleka kuhatarisha maisha. Tukikaa kwenye eneo hilo, wengi ajali unazokutana nazo ni mwendo. Kuwa mtulivu barabarani, itawale barabara, hakikisha mwendo wako unakuwa reasonable kwa afya yako na watumiaji wengine wa nini? Wa barabara. Lakini lingine ni hali ya ulevi. Hali ya nini? Mtapikwa humu ndani, lakini mkitoka acheni kunywa ukiwa mnaviongoza vyombo vya moto. Vitakuongezea ujasiri. Huo ujasiri utaona ni ujasiri. Ujasiri kwa dereva unahitajika, lakini usipitilize. Ukipitiliza